Yaani katika siku ambazo nitakuwa na furaha katika maisha yangu ni leo. Hebu kwanza nifungulie ili geti nitoke. Nifungulie kwanza nitoke nikamfungulie Sam. Samu wa nini tena Bikachala? Wachana na Samu. Kabla kwanza sijakufungulia na kutoka hapa, nataka niingie humo ndani nile mbung'o kwanza. Nataka mbung'o hiyo. Sasa unashangaa kipi Bikachala? Kwa uchu nilokuwa nao mie sasa hivi na weye, siko tayari kukufungulia hapa utoke kwanza kabla sijaimung'unya. Nifungulie hapa, nafungua geti naingia ndani na la mbung'o kwanza, halafu ndo tunatoka, mambo mengine yanaendelea. Umeshaanza tena hivyo kichwa haraka zako. Kipenda roho hula nyama mbichi. Haraka haraka haina baraka. Ungesubiri basi nitoke mimi humu ndani, tutoke kwanza tukaangalia haya mambo mengine yanayoendelea huko ndani tuyamalize kabisa yaishe, halafu ndo tuendelee. Kwani mimi si wako tu? Nilishakuahidi kama hili swala utalifanya ukafanikiwa, mimi ni wa kwako, na ngome hii ya Bokasa ni ya kwako. Nimekuelewa Bikachala, eh? Mie nimekuelewa vizuri kabisa kwamba nisiwe na haraka, hiyo yangu tu mbung'o, na kasiri hii ya Bokasa ni ya kwangu kama ulivyoniahidi. Lakini mie nakwambia siwezi kutoka hapa bila kuichachula. Nichachule kwanza, halafu nikitoka huko natoka mwepesi. Bikachala, kwa nini unanikazia? Wacha kunikazia bwana, wakati huu ni wa kwangu. Sasa unataka kupingana na wahenga Kwicho? Unataka kuwapinga wahenga? Wahenga walishasema kwamba simba mwenda pole ndio mla nyama. Sasa umesubiri kote huko, umekwenda taratibu hadi imefika mahali umefika kileleni. Hapa ni kama ng'ombe, umemla ng'ombe mzima umebakisha mkia. Sasa subiri tu nitoke hapa kwanza, tukamalizane huo msiba wa Bokasa tuumalize kabisa, alafu mambo mengine ndio yaendelee. Eti Kwicho, usinitolee macho hivyo kwa hasira basi. Wahenga walishasema haraka haraka haina baraka, na kipenda roho hula nyama mbichi, na simba mwenda pole ndiye mla nyama. Asa leo Bikachala nakwambiaje, wahenga hawataamini leo. Leo simba anayekwenda haraka haraka ndiye atakaye kula nyama huyo. Leo lazima mbung'o nile hiyo siache. Leo nakula mbung'o kwanza, afu ndo nakufungulia hapa tunatoka. Aise Kwicho, hebu acha ujinga basi. Unajua wewe ni mtu mzima, sisi ni watu wazima, si vyema kuzozana vitu ambavyo havina maana kabisa.
Nipe mbung'o.
Sikiliza Kwicho, hebu kwanza fungua mlango nitoke. Halafu kama ni mbung'o hii ni ya kwako, mimi nitaipeleka wapi zaidi yako?
Nipe mbung'o.
Nitampa nani zaidi yako Kwicho?
Walahi mbung'o.
Wewe ni wangu tena, mimi ni malikia wa kasiri hii ya Bokasa, na wewe ndo mfalme tena kwenye kasiri hii ya Bokasa. Shida iko wapi?
Nipe mbung'o.
Hebu fungua mlango kwanza.
Nafungua.
Kajituka na kwa kabishi bwana, hata upendezei ngwengwengwe. Mimi ni wako tu baba yangu, nifungulie mlango. Nifungulie mlango tukazike kwanza, alafu mambo mengine ndo yataendelea.
We Shemtoi, huyo ndege anaelia unamfahamu? Au ndo Gen Z kizazi kipya, hakuna chochote mnachokijua zaidi ya mapiano tu?
Hivi baba yangu, baba mkwe, mzee Jumbe, unanichukuliaje? Unajua mimi unaniona kama makalio ya shokwe mtu. Yaani mimi nishimjue dudumishi kweli? Huyo ni dudumishi. 90% ya ndege ambao wapo humu kijijini msituni mimi nawajua. Huyo ni dudumishi. Hapa cha msingi unatakiwa utufafanulie. Je, ukimsikia huyo dudumishi analia, ni kitu gani kimetokea? Mimi nahisi ni kama alivyosema mjomba Nchumali kwamba ukimsikia huyo ndege analia, kuna mambo mawili yanaweza kutokea. Aidha liwe ni jambo la furaha ama la huzuni. Labda kutakuwa na jambo. Kwa jambo la furaha nina wasiwasi kidogo, haliwezi kutokea hapa kijijini kwa sababu bado mambo yako moto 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 ukilinganisha na utawala wa kifalme uliokuwepo sasa hivi, mambo ni mazito. Rahisi kutakuwa na jambo la huzuni limetokea. Sasa ni huzuni gani hiyo?
Sasa hii tumpe nafasi mganga mjomba Nchumali atalaule, kwa sababu hii ndo kazi yake. Sasa atuambie ni kitu gani kimetokea na kitu gani kinataka kutokea, ama ni furaha ipi ambayo inatokea hapa kijijini, tunataka kujua. Tuambie mjomba Nchumali, waona nini kwa jicho lako la kiganga? Yaani sijawaelewa, mnataka kujua kitu gani, kwamba naona nini kwa wakati huu, si ndio?
Ndiyo.
Hiyo kwa sasa hivi bana, sina chochote ninachokiona zaidi ya ndevu za mzee Zumbe zilizotapakaa mvi na komwe kama kibati cha kukazia mdumange.
Yani mjomba bwana, unajua sometime unamwona anaongea vitu vya maana, lakini sometime kidogo tu yani unakuta tu dishi sijui linayumba sometime, sijui kabwegele, maana simuelewi mimi. Sasa hii mada ya kwamba Jumbe sijui unaona ndevu ya Jumbe na Komwe zimeingiaje wakati swali linahusiana na hili dudumizi linalolia hapo nje? Tunataka kujua dudumizi likilia, wewe kwa uono wako wa kiganga na utaalamu ufundi unaona nini?
Naona masharubu yako kama bamia iliyokomaa na kichwa kilichochongoka kama kichupa cha kuhifadhia ugoro. Msekunigutila kwanza. Kwa nini mnaniandama? Kwani kila mtu si anamsikia dudumizi huyo anavolia? Sasa kila mtu atalaule kwa namna yake. Msinipe nafasi nyingi mimi ya kuwaambia ni kitu gani kinaendelea. Haya sasa nawaambia ukweli wa mambo yalivyo. Ni msiba, kuna msiba mkubwa sana, lakini sijui ni nani amekufa. Unajua wewe mimi sikuelewi. Alafu wakati unaongea na mwanaume mwenzio, hebu jaribu basi kukaza sauti ili ueleweke ni kitu gani unakiongea. Acha kulegeza sauti, mtoto wa kiume. Wewe unakuja hapa tu lelelele, unaniambia oh sijui Bokasa amekufa. Anakufaje baba yangu? Wakati jana tu alikuwa mzima hapa na kututia sisi selo. Amekufaje? Lini? Saa ngapi? Dogo, wewe una miaka sijui 27 kati ya 27 au 28. Sasa wakati unaongea na mtu mzima mwenye miaka takribani 35 na kimbilia kwenye 40, jaribu kuwa na heshima, usiniambie mie nalegeza sauti. Hizo nzarau hizo. Nimekuja kukupa taarifa kwa wema. Mmekwambia baba yako Bokasa amekufa.
Amekufa kufaje ghafla hivyo? Hajaumwa. Sijasikia taarifa yoyote ile ya kusema kwamba baba yangu anaumwa, yu mahututi. Ghafla tu unakuja kunipa taarifa za msiba wa baba. Hilo swala haliwezekani.
Kijana, leo ilikuwa siku mbaya sana kwako, kwa maana ilikuwa ndo siku ile iliyopangwa nyie kunyongwa. Ungetakiwa upelekwe uwanjani leo ukaning'inizwe kwenye kitanzi hadi ufe. Sasa kwa sababu babayo amekufa, hilo tukio halitatokea tena. Na hivi ninavyokuambia, mmekuja hapa nikufungulie ili tukafanye mchakato wa kuzika, na wewe ndo utakuwa mfalme kwenye kasiri hii ya Bokasa, maana hakuna mrithi mwingine tena.
Hapana, hapana kabisa. Kwani imekuwaje? Mbona hili swala limekuja ghafla tu katika maisha yangu? Imekuwaje? Hakuna bwana, sio kweli. Kutakuwa na mtu ambaye amemuua baba yangu, si ndio?
Halo, basi tuifanye kama ndo kafara hiyo ya kukufanya wewe uendelee kubaki hai. Sam, muda ni mchache sana, lazima utoke twende tukafanye mchakato wa mazishi, halafu uapishwe kwa mfalme. Wewe ndo mfalme tena katika kasiri hii ya Bokasa, hakuna mwingine. Mawazo ya babayo nani kamuua, hayo tena utayashughulikia baadaye, baada ya kuwa mfalme. Ngoja nikufungulie geti utoke.
Mimi nililiona hili toka mwanzo, tangu mfalme akuoe wewe binti. Niliona kabisa maisha yake yako matatani, muda wowote ule anaweza akaondoka duniani, na ni kweli yametimia. Ni kama ndoto tu nilikuwa nayo. Wewe ni muuaji wewe binti. Ona sasa, yani umekaa naye hata wiki halijaisha, fungate si fungate, tayari umeshamuua mme wangu, umemwekea sumu mme wangu. Wewe umemuua Bokasa. Ko ili libibi linataka kunisingizia makesi mimi ambayo sijayafanya. We bibi, Bokasa dakika za mwisho kabisa hadi ana uhai unamtoka, hakuwa na mimi, sikuwa naye chumbani kwangu, alikuwa na mshauri wa mfalme mzee Kwicho, walikuwa huko pembeni, sijui alienda wapi, maana alikuja kumchukua chumbani. Mimi sikuwa naye, mimi sijamuua Bokasa. Hebu acha kunisingizia kesi za ajabu ajabu hizo. Unajisafisha eh? Unajisafisha wakati Bokasa anatoka huko kwenye chumba chako huko, sijui kwenye fungate, alikuwa hoi taabani. Yule mshauri wa mfalme ndo alienda kumgejageja kidogo tu kumweka sawa, na muda huo huo akadondoka chini akafa. Wewe ndo umemwekea sumu, umemwekea sumu mme wangu. Jamani nyie, haka Kamanda kamemmaliza mme wangu. Aise Bi Kachala, tuheshimiane. Ui, Amanda muuaji kamwekea sumu mtukufu mfalme.